Tukufu Baraka Mtani. Nasoma katika shule ya msingi Lusalala. Nashukuru kwa kututembelea. Ndio. Nasoma katika shule ya msingi Lusalala. Shuleni kwetu hatuna vyoo vya wavulana. Pia hatuna printer. Pia kuna upungufu wa walimu.
Kuhusu walimu, mwaka huu tumeletea walimu kwa idara ya msingi walimu 12. Sasa kwa shule yetu ya Lusalala ina walimu wanne, ina walimu wa kike wawili, ina walimu wa kiume wawili. Sasa ukiangalia baadhi ya shule nyingine zina walimu mmoja tu, walimu wawili. Kwa hiyo ule mgawanyo ulizingatia wapi kuna kumeelemewa zaidi. Kuhusu printer, ili liko kwenye kamati ya shule. Kila shule inapata capitation. Ile capitation ina uwezo wa kununua chaki, kalamu, printer. Ni suala la kamati ya shule kuamua kwamba sisi saizi tunaamua kununua nini. Kwa hiyo hilo liko kwenye kamati ya shule. Hivi vyoo vya wavulana ni kama nilivyosema kwamba kama nyinyi mtafyatua matofali, mtafikisha mahali fulani kwenye usawa wa leta, serikali italeta fedha.
Mtoto huyu aliyeuliza hili swali, hili ndio taifa la kesho, huyu ndio waziri mkuu wa kesho. Ndio maana ameona kuna umuhimu wa mahitaji ya msingi. Sasa niwaombe wana Lusalala, kama ni kweli watoto wetu wa kiume hawana choo, bado hatuwezi kupata watoto ambao watafanya vizuri kwenye elimu. Halmashauri kuu ya kijiji, mkakae muone ni namna gani ambayo mnaweza kufanya. Mimi na imani matofali ya kujenga matundu mawili ya vyoo vya watoto sio matofali mengi. Hili jambo linatia uchungu kidogo. Nendeni mkakae, mtakapomaliza mtuambie ni nini tunafanya, ni nini tunashirikishana ili wanafunzi hawa wapate choo.